Okay, Chumvi Nyingi bana, ni mtu ambaye kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye anajitegemea, ana shughuli zake, anafanya kwa nafasi yake, lakini kubwa zaidi ana filamu zake. Nataka tupate story kidogo. We jamaa bwana, unajigawa vipi? Kwa sababu nimekuangalia una tamthilia ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa, ambayo of course naweza nikasema ni ya moto, Simba, inaitwa Simba Mweusi na stuff kama hizo, lakini pia kuna House of Trouble. Zote zinaenda sambamba kwa wakati mmoja. Unajigawa vipi bro?
Ndio maana nikasema namshukuru sana aliyeweza kunisupport mpaka kufika nilipofika, kwa sababu alinisupport kwenye vitu vingi. Kwanza kunifundisha jinsi ya kuweza kupambana bila kuchoka kama nilivyozungumza, na ile ndio imenipa nguvu ya kufanya kazi kama punda, kwa sababu hata ninachokifanya nipo kama punda. Mimi naamka saa 12 bro, nalala saa 3 saa 2 usiku, na nikilala muda huo nakuwa niko hoi, yani siwezi kufanya kitu chochote kingine, kwa sababu ukiangalia mimi ni bosi katika kampuni ya Chumvi Nyingi Gang, lakini pia bado natamani kuwa na bosi aweze kunisupport, kwa sababu vijana ambao nimepewa kuweza kupambana na mimi wote vijana kimaskini, mimi mwenyewe ni maskini, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya wengine ambao hawana roho wanatoka kwa haraka kwa sababu wanatamani maisha ya haraka. Lakini mimi kama mimi mwenyewe, kwa sababu nimezaliwa maisha ya kimaskini na nilizaliwa kwenye hayo maisha na najua umaskini ulivyo, na ukitaka haraka mwisho wa siku ndio yale unasikia vijana wengine wana left, lakini utasikia kuna wengine wanakwenda kushiriki mashirika mengine ambayo hayana maana. Ninazungumzia shiriki hizo za kishirikina, vunja nazi njia ya panda ili ufanikiwe, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokiamini Mungu atanipa tu siku yangu ikifika, kama alivyoweza kunipa nikawa tofauti na wenzangu ambao wanatamani kufika hapa nilipokuwepo, basi mimi naamini nitapata pesa kama vile ambavyo natamani niwe na pesa kama wenzangu walivyokuwa nazo. Yeah.
Naomba tuigusie kidogo Simba Mweusi ambayo kidogo mimi binafsi nimeitazama na nipo curious hizi nafasi, ni sehemu inayofuata. Mama kamuita kijana ambaye alimsababisha mwanaye akazimia kwa kubadilika kuwa simba. Niko curious kujua mama anamuita kwa nini, anamuhitaji yani, kwa sababu nadhani naamini watazamaji wengi ambao wanaitizama Simba Mweusi pale wanakuwa na kiu kujua chumvi nyingi ukaitwa kuna nini, una usalama kweli? Tuache huko, ni mbele sana, lakini story behind nini kilikujia, ulipata vipi story? Kwa sababu inavyoonyesha umeandika, unaidirect mwenyewe na of course mpaka script unaiandaa mwenyewe. The story behind Simba Mweusi, nini kilikusukuma kuiandaa hii story?
Kitu cha kwanza kilichonistua mpaka kikanisukuma kufanya ni kufanya tofauti tofauti na vile ambavyo watu wamenizoea. Lakini unajua Tanzania ni ngumu sana kuamini kile ambacho wewe unaamini. Mpaka waamini unatakiwa kuwaaminisha.
Kwa sababu alishakuzoea kwenye comedy na nini.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nimekifanya kwanza kabisa niliwaza mimi mwenyewe. Nikasema hivi, kimfano kama kuna binadamu ambaye nusu binadamu nusu mnyama, yani ana pengine labda nafsi yake ya kinyama lakini pia mwili wake ni wa kibinadamu. Alafu akaja akaingia katika mahusiano, alafu mahusiano fulani ambayo anayapenda sana, atamani kuachana naye, lakini ile hali pia inamjia mara kwa mara kadhaa na hajui sababu ni nini ya kumtokea hiyo hali. Kwa hiyo nikasema nikiifanya hivi kwanza nakuwa na surprise, na deal na mahusiano, watu watapenda love scene za umo au love story iliyokuwepo, lakini pia wa mashabiki zangu ambao wanapenda uchawi mimi naofanya, ambao pengine wanaona Chumvi bwana ukimlea muuza kichawi anatisha sana, najua. Kwa hiyo bado nimewaweka mashabiki zangu huko huko. Yani kama nimeweka kwenye uchawi, kama unapenda utaona uchawi, lakini pia kama unapenda kumuona Chumvi Nyingi akiwa yuko tofauti na vile ambavyo umemzoea utamuona. Na ndio maana nimebadilika kwa asilimia kubwa. Lakini si kama labda pengine nimeacha comedy au sio comedian, hapana, mimi ni comedian sana sana. Tena naipenda sana comedy kuliko chochote. Kwa hiyo bado tutarudi kwenye comedy, lakini pia tutafanya hivi. Na chanzo cha kuweka akaunti mbili mpaka kupandisha series mbili ni kutofautisha kwamba wewe ni shabiki wa comedy basi njoo kwenye House of Trouble utacheka. Utacheka kwa sababu nitafanya vitu ambavyo sio serious. Na mashabiki pia watakao kuelewa kwamba wasinichukie kusema mbona unazingua sehemu ambayo hutakiwi kuzingua. Watambue kabisa ni comedian, kwamba comedian ni mtu ambaye mirocho anazingua. Yani ukisomea comedy ni nini utapata maana ya comedy ni nini. Kwa hiyo nikitia comedy wewe usiwe na hofu. Ukitaka serious story ambayo unakuta mimi nacheza body nzuri nimesimama, basi njoo katika akaunti yangu ya Chumvi Nyingi Gang ili uweze kuona series yangu Black Lion ama Simba Mweusi. Yeah.
Sawa. Simba Mweusi, the Black Lion. Wanasema mara nyingi msanii ni kioo cha jamii.
Yawezekana isiwe kwa 100%, lakini haya tunayoyaona yanatokea kwenye jamii zetu. Moja kati ya kitu ambacho nakuonea huruma ni namna ya kudili na mama mwenye nyumba. Mzee wangu natumia njia nyingi za kumdanganya. Anasikia simba anaunguruma ndani, anasema mara oh Bluetooth naangalia movie, anakuja kucheki huna TV huna nini, na connect kwenye simu na mambo kadha wa kadha. Ushawahi kusikia ama kupata hadithi yoyote juu ya watu ambao wana changamoto kama ya kwako, alafu wanapata shida kwenye haya majumba? Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, inakupa shida kiasi gani mtaani? Unajua kuna watu ambao bado tunashindwa kutofautisha maisha ya filamu na maisha halisi. Haikuletei changamoto kwamba da, huyu jamaa mchawi mchawi huyu, filamu zake akicheza mchawi au mganga bwana, da, na muogopa ogopa, haijawahi kukupa shida hata kupata kupanga kwenye nyumba zetu hizi?
Kwanza ni kujibu swali lako la kwanza, uliuliza nimewazaje iko kitu, labda pengine kilikuwa ni cha kweli ama ni vipi. Hapana, unajua mwandishi yoyote ni mtu ambaye anafikiria kitu ambacho wewe hujawahi kukifikiria, ili kije kiwe tofauti kwenye masikio yako ama macho yako, uone useme aisee, huyu jamaa kafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi niliweza kuwa mbunifu kwanza, kufikiria kitu ambacho sijawahi kukisikia, sijawahi kukiona, lakini nikajiuliza mwenyewe kwenye nafsi yangu, mfano ingekuwa hivi, huyu binadamu angekuwa anaishi katika mfumo upi? Na ndio maana tukapeleka. Lakini pia siamini kama hakuna watu wa hivyo. Inawezekana wapo, ila mimi sijawasikia, labda pengine wapo nchi tofauti au mikoa tofauti, sijapata stori zao. Lakini mimi nilichokifanya ni kwamba nimeandika kutokana na feeling yangu niliyoamka nayo siku hiyo, nikasema hii idea itakuwa kitofauti kwa sababu haijawahi kufanyika kwa mtu yeyote kama hivi. Yeah.
Naweza nikasema
La pili uliulizaje?
la pili niliuliza kwamba haijawahi kukupa changamoto mtaani kwenye hizi scene watu wakahisi ni mchawi kweli?
Mara nyingi sana mimi sijawahi kupata changamoto. Mimi naonekanaga mpuuzi mmoja tu. Mimi bana nina sudi ya kudharaulika sana. Yaani kuna wakati mwingine unacheza serious lakini mtu anacheka. Yaani kile kinachonishangazaga. Yaani uko serious lakini mtu anacheka. Lakini watu washalemaa na zile akili ya kuona kwamba huyu jamaa ni mchekeshaji. Na hii mpaka nimehama kidogo kwa mwaka huu, nadhani nilianza kwenye Ndupe, nimecheza serious ya kiasili, lakini nilipokuja huku nako kwenye Black Lion nikacheza serious kwa sababu nilishaona kidogo akili zangu kazi zinaanza kubadilika. Unajua kuna akili fulani ukishazoea comedy unakuwa kama mtu umechanganyikiwa. Yaani kama umechanganyikiwa. Kwa hiyo maana mimi muda mwingine naweza nikajikuta naongea vitu vya kipumbavu mbele za watu. Mimi kuna wakati mpaka mamangu mkwe mwenyewe akinionaga hivi anasemaga du, jamaa huyu sijui kama itakuwa yuko timamu kweli, lakini niko timamu. Mama mkwe nikuondoe hofu, niko timamu. Lakini niseme tu kwamba kutafuta ugali, ugali una njia nyingi sana kutafuta.
Na shemeji anajua uko timamu kweli?
Anajua kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza, alikuti hata siku moja nimelala nje ya nyumba. Nalala ndani ya nyumba, yani sijawahi kulala barazani. Kwa hiyo utimamu wangu unaanzia hapo. Sijawahi kutoka uchi nyumbani, yani natoka na nguo zangu. Kwa hiyo utimamu unaanzia hapo. Kwa hiyo kwanza mwenyewe anafurahia kwa sababu kwanza sidhani kama angempata HB kama mimi katika maisha yake, yani kumpata mwanaume handsome mwenye akili nyingi, sidhani angempata hivyo. Angekufa kiolo, angepata wavuvi. Sisemi wavuvi sio handsome, lakini sasa angekuwa anakaa beach. Yeah.
Okay. Sawa. Nashukuru sana. Tumalize na hili Chumvi Nyingi kwa sababu Chumvi Nyingi Gang ni nyumbani, tutazidi kuonana mara kwa mara na tutajulishana kipi kipya kinachokuja. Tumalize na haya mawili. La kwanza ni sini ipi na ilikupa tabu sana kwenye Black Lion, kwenye Simba Mweusi, na ni sini gani ambayo ulifurahia vibaya mno mle ndani?
Kwanza sini ambayo nimeipenda zaidi ni sini ambayo ninaweza nikasema nimeshoot leo, nadhani mashabiki wakae kwa mkao wa kula zaidi waweze kuiona. Sini ambayo mwanamke ambaye nilifikiria anaweza akaniacha, lakini kutokana na ujinga aliofanya rafiki yangu, lakini pia akatumia akili huyo huyo rafiki yangu alicheza kama kisofa mule ndani kupeleka barua ambayo mimi nimemwandikia yeye, na yale maelezo niliyoyaandika mule alimgusa yeye, na akaamini nikipeleka kwa yule mwanamke wake ambaye leo hii anamchukia kwa sababu ameandika kitu ambacho mimi kimenigusa na yeye kitamgusa. Na bahati nzuri kweli amepeleka na ikafanikiwa. Kwa hiyo sini ambayo imenigusa zaidi ni ile sini ya kuniambia kwamba mimi niko tayari kuolewa na wewe hata ukiwa hivyo, kwa hali yoyote ile nimekupenda kwa dhati. Yeah.
Safi sana. Na iliyokupa changamoto?
Kiukweli sini iliyonipa changamoto ilikuwa ni sini ambayo ilikuwa siku ya party ambayo mcheza kama birthday, tumeshuti nje. Kwanza tu tulichokifanya, nyumba tulikuwa tumeshutia ilikuwa haina nyenzo ya kutoa umeme Pale kuleta mpaka kwenye geti, yani kwa sehemu tunaposhutia. Kwa hiyo kuna waya ambao tulikuwa tuko nao, waya ulikuwa mfupi, afu tulikuwa tunatamani hiyo scene ishutiwe kwa sababu mashabiki walikuwa wanataka wafikie hapo wapaone kuna kuwaje hiyo siku ya party. Kwa hiyo sasa mashabiki wao wanakuwa hawaelewi kila muda, mbona alikuwa mwachii, mbona mwachii? Kumbe sisi huku tunapitia changamoto nyingi za kuandaa kwa kitu kukifanya. Kwa hiyo tukajikuta tumeenda kuchiti kwenye geti nyingine kabisa yani. Tumeenda kuforce kwenye nyumba nyingine geti ambapo tulikuwa tumepata umeme kwa urahisi, tukaamua kushuti. Na changamoto kubwa inatufikia sisi kwenye upambanaji wa kazi zetu ni vifaa. Bado hatujakuwa na vifaa vilivyokuwa vimekamilika. Tunatamani kufanya makubwa sana, lakini mashabiki waendelee kutufuatilia kazi zetu, waendelee kusubscribe, kulike, viewers ziwe nyingi. Tukipata pesa nyingi, mimi naamini tutafanya vitu vikubwa sana. Yaani mimi hapa kwa uandishi nilionao brother, sijamaliza. Yaani ndio maana nikasema kwanza naanza ya hapa katikati na mahadithi kali, yani hadithi nzito kubwa kali sana. Lakini pia mpaka ninapoweza kusema kwamba mimi jamani hapa nilipo sasa si shoot, basi ujue nimemaliza vitu vyangu ambavyo vipo kichwani. Na sinema karibia 200 na bado sijazishoot, lakini budget ndo zinanikwamisha. Ndio maana tunafanya sinema za kawaida hizi muda mwingine. Na mashabiki wanaponungunika naumia kweli kweli, kwa sababu natamani kuwapelekea kile wanachokitaka wao, lakini ndio hivyo budget. Kwa hiyo kikubwa waendelee kutufuatilia, viewers zizidi kupanda, wazidi kufanya kazi vizuri kwa ushabiki wao mkubwa, ili tufanye kazi nzuri na tuwapelekee kile wanachokihitaji. Yeah.
Tuendelee kuwaunga mkono ili waweze kufanya kazi nzuri na kutuletea kile kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tunakihitaji. Nimekuwa na chumvi nyingi hapa, tumezungumza mengi sana. Yawezekana kuna ambayo sijamuuliza au natamani kuyafahamu.